Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Zeche Zablon Filimon Chengula, msemaji wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Ndugu wanahabari, tumewaita hapa kwa lengo moja tu. Kwanza kutoa habari juu ya sitofahamu zilizoonekana siku mbili tatu hapa Dar es Salaam, zilizotokana na maamuzi ambayo yalifanyika Dodoma kwenye mkutano mkuu tarehe 19 za kuwavua au kuwasimamisha nafasi zao baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam, wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa taifa. Ikumbuke kwamba viongozi hawa ambao walikuwa wamesimamishwa kwa muda kupisha uchunguzi juu ya tuhuma zao, kwa ngazi ya taifa hapa alikuwa ni makamu mwenyekiti Stephen Lusinde, lakini kwa ngazi ya mkoa alikuwa na Moto kwa nafasi yake ya mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam na joto lake lile, kwa maana viongozi wale wote wa mkoa. Ndugu waandishi wa habari, jambo hili lilileta mgogoro mkubwa sana Dar es Salaam, uliosababisha leo tuwaite hapa, kwa sababu tulikuwa tumewasimamisha viongozi hawa ili kupisha uchunguzi dhidi ya tuhuma zao mbalimbali ikiwemo za utovu wa nidhamu. Tulikuja Dar es Salaam hapa, tumekaa takribani wiki tatu, tumefanya uchunguzi wetu, uchunguzi ambao umesababisha kutoa tamko hili ambalo tutatamka sasa. Ndugu waandishi wa habari, mnafahamu kwamba migogoro Dar es Salaam hapa imekuwa haina afya. Hawa walioondolewa na sisi kama shirikisho kwa muda kadhaa, mgogoro huu umesababisha mambo mengi yaliyosababisha kuzorota kwa huduma za kiutendaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hali ambayo imepelekea sisi kuitana na kujitathmini, lakini baadaye kufika maridhiano au mwafaka ambao nitautangaza hapa. Kwa nafasi hiyo hiyo, naomba nichukue fursa kutangaza ya kwamba viongozi hawa ambao waliondolewa au walisimamishwa kwa muda wamerudishiwa nafasi zao, ikiwemo makamu mwenyekiti wa taifa Steven Bwana Lusinde, anaendelea na nafasi yake ya kuhudumu kama makamu mwenyekiti wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania kama ilivyokuwa awali, lakini pia na viongozi wote wa mkoa nao wamerudishiwa nafasi zao, wataendelea kuhudumu kwa nafasi zao kama ilivyokuwa awali. Yote haya tumeyafanya kwa maslahi mapana ya wamachinga, kwa sababu kwenye migogoro hakuna jambo lolote ambalo linafanya nini linaenda. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu, kiongozi wetu, amekuwa mshauri mkubwa juu ya jambo hili, juu ya mivutano hii, lakini pia amekuwa akitushauri sana juu ya jambo hili mpaka tumefikia hapa leo, tumepatana, tumekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo Dar es Salaam imerudi kama zamani. Spidi ya Dar es Salaam ile ambayo ilikuwa inakimbizana, ambayo ilisaidia sana hata mkuu wa mkoa kuhakikisha machinga wanakaa katika maeneo yao, lakini kupangana vizuri bila vurugu, tunafikiri tutaenda kwa spidi ile ile. Kwa hiyo nimpongeze mkuu wa mkoa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza kabisa kwa kuonesha ubaba wake kwa mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha sisi tunakuwa wamoja. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo inaongozwa na waziri wake Dr. Gwajima na katibu mkuu Dr. Chaula, kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa leo tumekuwa wamoja, tumerudi kuwa wamoja. Na hii ndio maana ya uongozi kama serikali kulea haya makundi. Sisi muda mwingine ni binadamu, kuna sehemu tunaweza tukafanya maamuzi tukawa tumekosea, lakini leo hii tumerudi kuwa wamoja kwa maslahi mapana ya wajasiriamali wadogo. Lakini nitoe fursa nitumie fursa hii ya waandishi wa habari pia kutoa maneno mawili matatu juu ya viongozi wetu, wasaidizi wetu wa mikoa na wa wilaya.
Hivi vyeo tulivyovipata ni zamana. Vyeo tulivyovipata hivi havituongezei akili wala havituongezei hekima. Waende wakafanye kazi huko. Migogoro ya hapa Dar es Salaam maana ilikuwa ina aksi, ilikuwa ina mwangu na aksi kwenye mikoa. Kwa hiyo tumerudi kuwa wamoja. Sisi kama akina baba tukigombana watoto wanagawika. Kwa hiyo waendelee na majukumu yao ya kuwatumikia wamachinga, wapunguze mambo yasiyokuwa na msingi na mijadala isiyokuwa na msingi. Wakati wa kufanya kazi umefika, twende na shirikisho letu, tuisaidie serikali, tuisaidie Mheshimiwa Rais. Lakini pia la mwisho, naomba nimpongeze kabisa kipekee Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ameonesha waziwazi, kama kuna kundi ambalo ameonesha hisia zake waziwazi, basi ni kundi la machinga. Ikumbuke kwamba kundi hili yeye amelita kundi lake, ni kundi la watoto wake. Kwenye simu ambayo alitupigia siku ya tarehe 18, siku ambayo tulikuwa tunamaliza mafunzo yaliyoandaliwa kule Dodoma, Mheshimiwa Rais alipiga simu akasema waziwazi kwamba sisi ni watoto wake. Na sisi tunasema mama hatuwezi kumwangusha, tunaenda na mama wakati wote, sehemu yoyote tupo na mama, na tutahakikisha tunasaidia hili kundi ambalo analitazama kama watoto wake, sababu sisi kama viongozi ni daraja kati ya serikali na hawa machinga. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Rais kundi hili linamwamini sana na linampongeza sana, hasa wamama wa machinga wamenituma niseme kwamba wanashukuru sana pia kufuta ada ya kidato cha sita. Kwa maana wamachinga uchumi wetu ulikuwa hujachangamka, watu walikuwa wanasomesha bure kuanzia form 1 mpaka form 4, ikifika pale wanaanza kuwaza. Kwa hiyo sasa wamachinga, kwa maana kundi kubwa la wamama na kina baba ambao lilikuwa linalea watoto, wanashukuru sana kuona ada ya kidato cha tano na sita na cha sita kimefutwa. Kwa hiyo ni salamu zake kwa wamama hasa wamachinga na wababa ambao wanalea watoto.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.